Kama kuna watu wako na chemistry nzuri kwa kupiga kolabo ni Rayvanny pamoja na Zuchu, kwa sababu nyimbo zote ambazo wamepiga kolabo pamoja ni nyimbo ambazo zimepenya na kutembea na kupata views nyingi kwenye mitandao ya kijamii, especially YouTube na kadhalika. Okay? So Zuchu waliweza kutoa kolabo na Rayvanny ambayo ilikuwa inaitwa Number One, ambayo sasa hivi ndio wimbo kubwa ya Rayvanny ambayo iko na zaidi ya watazamaji milioni 106 pale YouTube. Okay, wakakuja wakatoa I Miss You ambayo mpaka sasa hivi iko na 35 million views. Okay? So wawili hao wamekuwa na chemistry ambayo huwezi ukaficha. Wakikutana, both their talents wangu wana produce something that is very attractive, na videos ambazo wana shoot tunaona pale ni videos ambazo zinafanya vizuri sana. Okay, so Rayvanny aliweza kufungua YouTube channel yake 2016 17 March na ako na video 964 pale YouTube, okay? Na mpaka sasa hivi ako na total views ya 1.2 billion. Okay, hiyo ni achievement mzuri, anamfuata Diamond, although Diamond amemtupa mbali kidogo, okay? Na subscribers wake ni 5.7 million subscribers tangu afungue YouTube channel yake, na yeye ndio msanii ambaye anafuata Diamond. Diamond ako na 10 million subscribers pale YouTube, okay? Na Rayvanny ameweza kufanya nyimbo zingine kubwa kama Tetema akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz. Ukweli Rayvanny na Diamond pia ni wasanii ambao wakikutana kwenye chemistry wanafanya vizuri sana, okay? Because Tetema iko na 991 million pale YouTube na ni wimbo kubwa ya pili ya Rayvanny akiwa na Diamond, na ni mpaka sasa hivi ni wimbo ambayo imepiga hatua kubwa sana, imeweza kufanyiwa remix na wasanii wakubwa kama Malema ambao ni wasanii ambao wako na subscribers wengi sana duniani, okay? Akakuja akafanya tena Mwanza na Diamond ambayo iko na 72 million views, akafanya Te Amo ambayo iko na 60 million views, alafu inafuatwa na wimbo ya yenye amefanya na Rayvanny pamoja na Willy Paul ambayo inaitwa iko na 43 million views ambayo ilikuwa imetrend last December wakati Willy Paul aliweza kudiss hiyo wimbo ambayo waliweza kutoa, okay? Akakuja akatoa Kwetu. Kwetu ni wimbo yake ya kwanza alipoingia Wasafi Records ambayo mpaka sasa hivi iko na watazamaji milioni 14 mpaka sasa hivi inazidi kutrend. Tuko na I Love You ambayo iko na 39 million, tuko na I Miss You iko na 35 million, Naogopa iko na 30 million views, na ambayo amemshirikisha Queen Darleen inaitwa Kijuso iko na 29 million views, na zingine ambazo bado ako nazo ambazo ziko na views nyingi pale kwenye mitandao ya kijamii. Na Rayvanny ni msanii mmoja kati ambao wanafanya vizuri sana hapa Africa because ukiwacha Diamond Platnumz kuweza kutrend sana, yeye pia anamfuata Diamond Platnumz upande wa views, subscribers na followers, okay? Ni msanii ambaye mkiweza kuingia kwenye studio kufanya collaboration, be assured ujipange upande wa mistari kwa sababu lazima tu ataweza kukulambisha sakafu, okay? Amefanya collab na wasanii wa Kenya kadhaa kama Bahati Kenya, amefanya na Willy Paul, na kwenye collaboration yao hata na Nadia Mukami ameweza kuwazima wote, okay? Ukienda Uganda wenye amefanya nayo collab amewazima, ukienda wapi, in short anafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, okay? Now Rayvanny is one of the best artist ambayo Diamond Platnumz aliweza kumtengeneza na kumpatia nafasi na akaweza kutokea na kuwa star, okay? Na kitu kizuri ambayo imeweza kuwapendeza watu wengi na Rayvanny ni wakati alikuwa anatoka Wasafi, hakutoka Wasafi na vita, alihakikisha amefanya venye agano yao ilikuwa kwamba siku ambayo utatoka tutakupea fame, unafaa kufanya hivi, alifanya hivi, alilipa whatever alifaa kulipa na akawa msanii huru, okay? Na baada ya hapo bado urafiki yake ikabaki na Diamond mpaka sasa hivi wanazidi kutoa nyimbo na Diamond, wanazidi kucooperate, wanazidi kufanya biashara pamoja. Ukiacha wasanii wengine kama Harmonize ambao alipotoka WCB alitoka na vita, mpaka sasa hivi yeye na Diamond hawafanyi kazi pamoja vile, wako na ugomvi mpaka sasa hivi, okay? So Rayvanny amekuwa ni msanii ambayo pia hata ukienda Facebook kwa account yake utapata uanga na post link ya wasanii wengine wadogo, ana support wasanii wengi. Although amekuwa amemsign msanii mmoja Mac Voice na wakaweza kufanya nyimbo na yeye kadhaa karibu miaka mbili tatu, from there Mac Voice akapotea, ambaye watu wanasema kwamba amepotea due to capital ya kuweza kusupport kazi ya Mac Voice, okay? Mpaka sasa hivi hatujajua ni kipi kimemkuta Mac Voice because amepotea more than 1.5 years hajawahi kutoa wimbo. Now Rayvanny anazidi kusonga, let me believe atafix hiyo mambo yake na huyo msanii wake Mac Voice na soon arudi kwa market. Okay, now Rayvanny na Zuchu ni wasanii wawili ambao wanafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii na unaweza ukaenda pale ukajionea wewe mwenyewe jinsi kazi zao ni safi na kadhalika. Video wana shoot quality, audio ni quality na wana invest, na hiyo investment nimefanya wakaenda mbali. So if you believe in any of your talent you can invest in it, na kesho we are sure Kwamba kutakuwa na product ambayo itaonekana from what you are doing. Na what do you think about Rayvanny and Zuchu and their chemistry wakiweza kukutana pale studio? Unaweza ukaniachia kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa.